Zaidi ni timu yetu ya taifa ya Tanzania ambapo hapo jana majira ya saa 10 za jioni walikuwa na kibarua kizito cha kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo huo dhidi ya DR Congo kufuzu fainali za AFCON Morocco 2025. Na kuelekea katika mchezo ule kauli mbiu ilikuwa ni moja tu, ni alama tatu muhimu ili kujiweka katika mazingira mazuri katika kundi H. Lakini isivyo bahati kwa timu ya taifa ya Tanzania, tuliweza kupoteza kwa magoli 2-0, substitution za DR Congo zikifanya kazi zaidi. Pengine yupo ambaye hakutazama mchezo na hata kama alitazama mchezo hakujua kwa nini Taifa Stars wamepoteza mchezo hapo jana. Victor Simon, tuzitazame dakika zote 90 na itakuwa vizuri zaidi tukianza kuziangazia dakika 45 za kwanza, kwa sababu ni kama tulikuwa tumecheza vizuri. Ni wapi tulifeli dakika 45 za pili? Tukianza na dakika 45 za kwanza kisha tutarejea na dakika 45 za pili.
Unajua Mohamed Issa almaarufu kama Momo, ukiangalia mizani ya timu zote mbili za taifa kwa maana ya Congo DR pamoja na Tanzania, mzani wa Congo ni mzani mzito zaidi kuliko Tanzania.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini kwenye mpira huwa kuna matokeo ambayo ya kustajabisha, na wengi tulikuwa sasa tunaweka kwenye ile eneo la matokeo ya kustajabisha, kwa maana inawezekana Tanzania tukaweza kuwasimamisha Congo, lakini ukija kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja, Congo wako mbali kuliko sisi, kwa maana madaraja hata ambao wanacheza huko barani Ulaya na nchi tofauti tofauti wako kwenye madaraja ya juu zaidi kuliko sisi.
Ndio.
Sasa katika soka la kisasa, namna ambavyo mwalimu anavyokuwa approach game yake inaweza ikaamua mechi iwe ya namna gani.
Kabisa.
Ukija katika mechi hii, katika hafu ya kwanza, Ahmed Morocco, kocha wetu wa timu ya taifa, kwanza alikuwa na tahadhari kubwa katika eneo lake la kiulinzi katika hafu ya kwanza.
Ndio.
Na jambo la pili, aliopti kwamba kwenda na mipira mirefu. Kwa nini kwenda na mipira mirefu? Kwa sababu hii haitokufanya utengeneze shambulizi kwa muda mrefu kwa kuanzia chini, unatengeza mashambulizi kwa pasi nyingi, unatengeza shambulizi ambalo litatakiwa ufanye pasi ambazo ni nyingi sana, uvunje mistari mingi sana mpaka uweze kufika kwenye lango la timu ya Congo DRC. Lakini kilichofanyika, mwalimu akaopti kwamba tukishapata mpira, umeiona space, piga mpira kwenye space mbali na lango letu, lakini piga kwenye lango lao, ambapo utawafanya sasa Mbwana Samatta, Clement Mzize, wote hawa ni wachezaji wenye pace.
Ndio.
Kwa wataingia kwenye hizo space kwa pace kubwa, wanaweza kuchukua mpira na kwenda kushambulia kwenye lango la Kongo.
Ndio.
Kongo walipogundua hawakuwa maeneo yao ya kiulinzi, hususani mabeki wa pembeni wakawa hawavunjiki, kwa maana kusogea kwenda mbele kushambulia zaidi, wakawa wanabaki kwenye mstari mnyoofu, wakiwa pamoja na ile backline unit, ile unit ya backline ikiwa imekaa katika mstari sambamba. Kwa hiyo katika kitendo hiki sasa wakawa wanazuia ile mipira mirefu ambayo inakuja, ule uhatari ile mipira yetu mirefu ambayo tulikuwa tumeopti kuanza nayo. Na mashambulizi mengi ya mipira mirefu wakawa wanayameza, wanaanza wanakuja. Pia sisi tukipata mpira tunapiga mipira mirefu. Na ndio maana unaangalia mpaka mpira unamalizika. Sisi tumepata shot on target karibia 2 dhidi ya 5 za kwao.
Kabisa.
Maana yake ukitazama namna ambavyo sisi tulikuwa tuna umiliki wa mpira na kupata shot on target, maana yake walikuwa wanaziba zaidi ile mianya ya kimpira. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mpango wa kwanza wa mwalimu kuwafanya kwamba Kongo wanapotushambulia tunayameza yale mashambulizi yao, lakini sisi tunapiga mipira mirefu ambayo itakuwa ni hatari zaidi, ambapo sasa hapo kuna Mbwana Samatta, unamzungumzia Clement Mzize, sio vizuri, na wote wana kasi wanaweza kusaidia.
Na wote wana kasi na spidi.
Kuna Kibu Dennis pia. Kwa unamuona Clement Mzize kwamba ana alternate pamoja na Samatta, kwamba ye Samatta anaweza akaenda kushoto akaenda kulia, Kibu nani naye, Clement Mzize naye anatoka kwenye eneo lake na namba 9 anafuata mpira pembeni anaingia tena ndani, sio? Kwa hiyo yote ilikuwa inasaidia kuifanya Taifa Stars ionekane kuwa hatari. Changamoto ikawa moja, wakati tunapiga hata hiyo mipira mirefu tunakwenda kushambulia, namba ya wachezaji wa Stars kwenye lango sasa la Congo DR ilikuwa ni ndogo.
Ni ndogo mno.
Sasa ikishakuwa ndogo, unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa na mpira. Kuna scenario moja nilimuona Kibu na mpira, lakini akiangalia kushoto hamna mtu anayetakiwa kumpasia, hakuna hayo machaguo ya kuweza kupasia.
Hana machaguo.
Maana yake inabidi sasa yeye ndo atumie creativity yake kutoka kwenye lile eneo, na mwisho wa siku inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wake.
Changamoto kubwa.
Pia si mchezaji mwenye creativity kubwa zaidi, umeelewa? Unamuona ana pesa na nguvu, anaweza kufanya kazi kubwa, lakini sasa eneo la creativity kuwa kubwa likawa linaenda kumwangusha. Kwa kutokuwa na namba kubwa kule juu pia kukawa kunachelewesha kuweza kufanya maamuzi. Unawezekana ukaona kwa nini mwalimu sasa hakuwa anapeleka namba kubwa ya wachezaji juu katika mpango wake.
Ndio.
Ni kuchukua tahadhari dhidi ya Kongo. Maanake unapocheza very open Muda mwingi, maana utapeleka namba kubwa juu. Kongo akipata wana wachezaji ambao wana maamuzi makubwa ambayo wanaweza kutuadhibu kwa haraka. Kwa hiyo pia ilikuwa inamsaidia mwalimu kutengeneza ule mzani wa balance. Sasa hiyo hafu ya kwanza ikiwa imemalizika, unaona kabisa Taifa Stars kwamba tumekwenda tunapongezana kwamba tutakaporejea sasa tutaweza kuwa wazuri zaidi. Sasa tunaporejea katika hafu ya pili, mahitaji yetu yalikuwa ni yapi dhidi ya Kongo? Na Kongo mahitaji yao ni yapi dhidi ya Taifa Stars? Kongo mwenye mpaka wakati huo alikuwa na alama 9. Sio?
Ndio.
Alama 9, sisi tuna alama zetu ngapi? Tuna alama 4.
4.
Sasa Kongo alikuwa anahitaji sare tu, ambapo kwenye sare inamweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kufuzu. Maana yake ana uwezo wa kushika nafasi ya pili na akafuzu, na zinafuzu timu mbili.
Yes.
Sio? Maana yake Kongo alikuwa anahitaji sare.
Ndio.
Kwa Kongo anakuja sasa, mpango wake wa kwanza dakika 45 umekwisha malizika kwamba haja concede bao. Manake tayari ana wastani wa kuitafuta hiyo alama moja, asilimia kwake zinazidi kuwa kubwa zaidi. Sisi kuipata alama moja manake unakuwa na alama 5. Ukiwa na alama 5 manake bado ni 50 kwa 50, tena unaanza kuwazia zile hesabu za vidole dhidi ya Guinea, kwamba Guinea akishinda inakuwa na alama 6 kwa wakati huo bado mechi yetu haijamalizika.
Kabisa.
Kwa mwalimu anataka nini? Tunahitaji angalau tupate goli, lakini kwa tahadhari kubwa. Kwa mwalimu anaanza kuangalia, ukimwangalia Mudathiri haya, moja kati ya majukumu alionayo ni kuhakikisha, kumbuka tunacheza na double pivot, sio? Kuna Mtasigwa yuko pale na yeye ambaye Mudathiri haya. Yeye Mudathiri haya ndio mwenye jukumu la kwenda juu kuiunganisha timu juu na kushuka chini. Ukimwangalia kwenye hafu ya kwanza hakufanya hayo majukumu ya kuiunganisha timu. Tulikuwa tunaonekana kule kuna namba ndogo na yeye ni sehemu ya kuiunganisha timu. Kama sasa mwalimu anafanyeje? Mwalimu akaona kuna wakati mwingine, je, tunaunganisha timu au nafanyeje? Wakati anataka tengeneza mpango wa kutakiwa kuiunganisha timu na kuifungua vizuri, unaona Kongo anafanya substitution ambazo zinakwenda kutufungua lile eneo la katikati. Kwa hiyo kukawa kuna madhara makubwa ambayo sisi tumeenda kuyapata.
Kabisa.
Sio umeelewa? Kwa hiyo unaweza kumwambia mwalimu labda angeendelea kumbakiza Mudathiri ya, lakini Kongo alipokuja approach yao ilibaki kuwa ile ile. Kongo wakabadilika, wakawa sasa tena wakai ile safu yao ya ulinzi haibaki unit yote, ile backline ile watu wanne haibaki vile wote. Kukawa sasa wana alternate kushoto, kama mpira umeshafa huko upande wa huko kushoto, basi mashambulizi beki wao pembeni pia naye anasogea juu.
Victor, substitution ya kama tunaweza tukasema ni ya kiufundi ama namna gani? Una Adolf Mtasigwa ambao kimsingi huyu ni mzuri sana katika kusaidia timu yake kiulinzi. Yaani yeye ni namba 6 ambaye anavunja kuni, tunaweza tukasema hivyo, si mzuri kusaidia timu inapopeleka mashambulizi mbele. Unamuingiza Himid Mao Mkami ambaye na yeye kimsingi ni mzuri wa kupiga back pass pamoja na kusaidia timu yake kiulinzi, kwa maana kuzima na kumaliza yale mashambulizi ambayo yanaikaribia safu ya ulinzi. Unahitaji, kwa sababu kwenye mchezo wa jana kama ambavyo umezungumza, option ilikuwa ya kwanza kabisa kwa zaidi ya 90% ni kupata alama 3. Kama ni hivyo, kulikuwa hakuna haja mwalimu kuongeza kiungo ushambuliaji, aidha winga ambaye anaweza akacheza eneo la katikati pia, kuliko kuwa na malengo vichwani vya wachezaji na benchi la ufundi na mashabiki wanahitaji alama 3, alafu mwalimu unapunguza kiungo ambaye anakuofa vitu viwili, anakuofa eneo la ushambuliaji lakini pia anakuofa eneo la uzuiaji. Unamuingiza mchezaji ambaye unaye pale pale ndani ya Adolf Mtasigwa ambao kimsingi akawa anacheza na viungo wakabaji wawili.
Yes, swali lako zuri, na lazima uangalie kitu kimoja kikubwa. Unapofanya substitution pia unatazama mwelekeo wa mechi ukoje.
Ndio.
Inawezekana wewe uko unahitaji kupata ushindi. Wakati unahitaji kupata ushindi unaangalia uzito wa yule unayepokea mashambulizi yake, yeye pia ana uzito gani. Taifa Stars, kumbuka, mara ya kwanza kwenye hafu ya kwanza nimekuambia Kongo eneo lake la kiulinzi wale mabeki wa pembeni walikuwa waongezeki kwenda kuchangia mashambulizi. Walikuwa wanabaki tu kwenye mstari wao chini, kwa sababu Taifa Stars walikuwa wanapiga mipira mirefu, walikuwa wanaogopa tukienda tunaacha maeneo makubwa pembeni mwa uwanja. Kwa hiyo haya yatatengeneza athari kubwa kwa timu yetu, kwa maana ya Kongo wao wakawa wanaona kwamba watapata athari kubwa. Nini ambacho wakifanya wakabaki chini. Kwenye hafu ya pili sasa wakawa hawakai tena chini, wanakwenda kuongezeka kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Umeelewa? Kama invited fullback anaongezeka kwenye eneo la midfielder kwenda kuongeza ubunifu. Manake eneo letu la midfielder likawa sasa lime overload, wameli overload, namba yao imekuwa kubwa. Si tunafanyeje? Una Mtasigwa peke yake ambaye anapokea mashambulizi, kifua kinaanza kuchoka. Umeelewa? Una Mudathiri haya ambaye umempa option mbili, apande juu na ashuke chini kufanya hiyo kazi. Kupanda juu tumeshindwa kuongezeka vizuri kama tulivyocheza mara angalau tulivyocheza Kongo. Umeelewa?
Ndio.
Tulikuwa tunaonekana tuna hiyo balance angalau. Kushuka chini pia umuone alikiwa na huo uwezo wake ambao tumeuzoea kila siku. Unafanyeje? Mwalimu anamuingiza Himid Mao. Himid Mao inawezekana usimuone kwenye kupiga pasi vizuri, Usimuone kwamba kwenye kuchangia mashambulizi ni miongoni mwa watu wazuri sana kwenye kukaba. Ndio maana hata akiwa Misri ni panga pangua kwenye klabu yake. Umeelewa? Na isivyo bahati wachezaji ambao hawatoki Simba na Yanga huwa unavyojadiliwa ni tofauti. Umeelewa? Wakati hata hao wengine wanatoka Simba na Yanga wakienda hata huko wakienda kuchallenge wanashindwa. Umeelewa?
Ndio.
Himid Mao yuko Misri na anapata nafasi. Kwa mwalimu kumuingiza pale ni kwenda kuongeza balance ya timu baada ya hawa kuanza kuoverload kupitia invited fullbacks wao kuwa wanaingia ndani.
Na uhitaji na zile alama tatu za siku ya jana kwa uzuri kweli kweli kulingana na msimamo kundi H namna ambavyo ulikuwa umekaa mpaka hapo jana. Victor, tukiendelea kuchambua huu mchezo kwa kina zaidi, tumeweza kutazama weakness mbalimbali, lakini kuna kitu kimoja ambacho nimekiona, magoli yote mawili yamefungwa mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufanya sabu. Sabu ya kwanza kabisa ambayo imefanyika kwangu mimi kama sijakosea ni sabu ya Bakari Mwamnyeto. Alivyoingia mfumo mzima ukabadilika, tukawa tuna masenta baki watatu, kwa maana ya tukawa tuna back 3 nyuma na kumruhusu Lusajo Mwaikenda ambaye alikuwa anacheza kama namba 2, si ndivyo? Pamoja na Mohamed Hussein kuwa kama mawinga sasa. Wakati huo huo haukuchukua muda, Mudathiri haya akaenda nje, alafu nafasi yake ikachukuliwa na Himid Mao. Wote hao ambao wameingia wachezaji wawili kimsingi ni walinzi, wanadumisha eneo la kiulinzi. Muda unaozidi kwenda, kitu ambacho amekifanya kocha wa DR Congo baada ya kuona Stars sasa hivi wanataka kuwa na mawinga kwa ajili ya kuongeza idadi ya watu katika boksi la kwetu, na kule nyuma wakawa na watu watatu, kimsingi counter attack inawezekana zisifanikiwe kwa sababu kutakuwa kuna muhimili mkubwa wa wale masenta back kutanua mbao kuja kuziba maeneo haya ya pembeni na kubaki na mtu na center back mmoja huku una viungo wa ukabaji juu yao, manake watakuwa compact kweli kweli. Walichokifanya Kongo nilichokiona, alafu tutatazama kiufundi Hemedi Morocco alikuwa sahihi ama hakuwa sahihi. Akanyanyuliwa mtu kama Meshack Elia ambaye kupanua mapana ya uwanja ni mzuri sana. Mechi ile ya kwanza alianza, lakini mechi ya jana hakuanza. Ana kasi, ana speed, ball control iko mguuni. Akamuingiza winga mwingine, jina nimelisahau, jezi namba 20. Kama nakumbuka vizuri, jezi namba 20 ambayo kimsingi naye ni winga sambamba kabisa na Fiston Kalala Mayele. Wote hawa Meshack Elia pamoja na huyo jezi namba 20 ni mawinga.
Nathan Mbuku.
Yes, Nathan Bok mdogo mdogo hivi. Speed anayo. Kitu ambacho amekifanya ni kwenda kufanya Dickson Job, Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto wavutike pembeni kwa ajili ya kuja kuziba haya, kuja kuchallenge kwa Boku pamoja na Meshack Elia, kitu ambacho kikajikuta 1v1 ya center back mmoja wa Tanzania Aiza na Fiston Mayele. Hata goli la Mayele ambao alikosa, umeona ni yeye mwenyewe ameweza kutokea katikati ya uwanja. Hii approach ya pamoja na sabu ambazo zimefanyika zilikuwa sahihi kwa namna ambavyo wapinzani walivyokuwa wanakuja, kwamba back 3 alafu mwenzio akaingiza mawinga
Sasa maana yake ni nini ujue Momo? Unajua sisi tunataka kukosea adabu makocha eh? Lazima kwanza umwangalie kocha wa Kongo yeye alikibaini nini baada ya sisi kumuingiza nani? Kumuingiza Mwaikenda, au sio? Kitendo cha kumuingiza Mwaikenda anajua kumsogeza juu, manake sisi sasa tunaanza kubakiza back 3.
kumsogeza juu,
Manake tutaacha mianya nyuma, lakini wale back 3 wataanza wakisogea juu, wao watakuwa wanapata overload kwenye eneo lao. Watakuwa Taifa Stars watakuwa na namba kubwa sasa kwenye eneo la box la timu ya Congo DR. Nini ambacho alichokifanya? Unaangalia dakika ya 58 si ndio tunafanya mabadiliko. Anaingia Mwaikenda. Dakika ya 60 wao wanaingia Meshack Elia. Sasa kwa mtu yeyote anayetakiwa kuheshimu makocha ni kwamba zile dakika mbili kocha wa Kongo alianza kuona kuna mabadiliko ya kiuchezaji ya Stars ambayo yanaanza kuleta athari kwake. Na ndio maana pale pale anamsimamisha Meshack Elia ambaye tunafahamu ana pace. Kitendo cha Meshack Elia kuingia manake anawalazimisha sasa wale wachezaji ambao walikuwa wameingizwa kwa ajili ya kwenda kutushambulia
wabaki nyuma.
wakasogezwa chini. Kwa mpango wa mwalimu unaenda kufa. Baadaye unamuona anamuondoa Bogonda, sio? Unamuona mtu kama Fiston Kalala Mayele anaingia Nathan Mbuku. Umeelewa? Hizo ni dakika 72. Sisi baada ya wao kuingia dakika 72, angalia sisi mabadiliko yetu tunakuja kuyafanya yapi? Ndio wewe unakuja kusema kwa nini mwalimu alienda kumtoa nani? Mudathiri Yahya.
Ndio.
Kumbuka dakika 72 wao wameingiza watu wawili.
Nathan Mbuku ni miongoni mwa midfielder wazuri sana, kaenda kusambaza upendo katikati. Unamuuliza Fiston Kalala Mayele ambaye tunamtambua pia ni striker wa hatari. Analijua soka la Tanzania. Dakika 72 wameingiza watu wawili, wanaenda mmoja na kwenda kuataki ile eneo la midfielder vizuri, kwenda kuongeza ubunifu creation kwenye eneo la midfielder, mwingine anakwenda kuattack eneo letu ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Sisi mwalimu anataka nini baada ya hapo? Ndani ya hizo dakika mbili pia mwalimu anaona kwamba timu yetu eneo la katikati imepata shida kubwa. Anamuondoa Mudathir Yahya ambaye hakuwa na siku nzuri, be honest, akamuingiza Himid Mao dakika ya 74. Kwa ukiangalia mabadiliko yote yalikuwa yanafanyika, yalikuwa yafanyiki tu mwalimu anaamua. Sisi tukifanya reaction mabadiliko 58, wao wamefanya reaction dakika ya 60, dakika ya 60. Manake kuna mabadiliko ya kiuchezaji. Dakika ya 72 wao wanafanya mabadiliko, mwalimu wetu naye anaona timu yetu eneo la katikati linapata shida. Tufanyeje tutengeneze balance kwenye timu? Akamuingiza Himid Mao, akamsaidia Mtasingwa ambaye Himid Mao tunafahamu ni pure defensive midfielder, anakwenda pale kutengeneza balance. Tunaangalia tunataka nini? Umeelewa? Dakika ya 84 tunaona kwamba sasa tuna uwezo sasa kupishana dakika hii ya 84, lolote linaweza kutokea. Tumesalia na dakika 6. Tunamuondoa Clement Mzize, tunamuingiza mwalimu ambaye pia ni striker. Tunaenda kuingia akakae kama standing striker. Umeelewa?
Ndio.
Mabadiliko yetu yamefika mwisho. Magoli ambayo tunafungwa, tunamfungwa dakika ya 90. Meshack Elia individual brilliant ya kwake yeye ndo anakwenda kutuadhibu. Umeelewa? Tujakaa sawa, tunakwenda kuadhibiwa. Sasa baada ya kuadhibiwa goli la pili tunaadhibiwa kwa sababu gani? Tumekwisha paniki, tumetoka kwenye mchezo dakika ya 90, tulikuwa tunaamini kwamba lolote linaweza kutokea, sasa tumeadhibiwa. Lile goli ukitazama Meshack Elia anafunga, mimi mwenyewe nikasema yes, kwanza ni goli la kitaalamu. Huyu Meshack Elia anacheza Young Boys. Umeelewa? Goli la maana, yani sio goli la kubahatisha.
Victor Fiston Kalala Mayele wakati mchezo umemalizika ameweza kuzungumza akasema ya kwamba wao kama Kongo mchezaji ambaye walikuwa wanamtazamia zaidi wa kuchungwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni Simon Happy Godfrey Msuva na si Mbwana Samatta.
Wala kusema si Mbwana Samatta, kidogo ni tuweke sawa na tumtendee haki Mbwana Samatta. Mbwana Samatta hajaenda Ulaya kwa bahati mbaya au isivyo bahati.
Manake kama hakumtaja Mbwana Samatta manake hawakuwa wakimhofia.
Amemzungumzia pia Mbwana Samatta kwa sababu ameongea yeye mwenyewe, amemzungumza Mbwana Samatta kwa clear kabisa.
Ndio.
Amesema kabla ya mechi mwalimu wao alikuwa anaangalia orodha ya wachezaji wa Tanzania, hakuona jina la Simon Msuva, umeelewa? Na akashangazwa kwa nini Simon Msuva hajaitwa. Maana yake mwalimu yote anaangalia majina makubwa kwenye timu ile anayotaka kwenda kukutana nayo. Kwa hiyo hapo unamuangalia, unamuona Samatta, unamuona Simon Msuva, akamuona mmoja ambaye ni nani? Msuva peke yake.
Samatta.
Akamuona Samatta peke yake. Kwa hiyo akajua kwamba hii timu kwenye malevel fulani haitokuwa bora. Akasema ubora wa Samatta, ubora wa nani? Wa Msuva ni kwenye kuattack space. Yaani anashambulia kwenye zile space. Nyie mkiziacha yeye ndio anaenda kukaa kwenye space. Kwa hiyo ni hatari sana mnapokuja kupiga mpira mnamkuta yuko kwenye space ametulia pale. Kwa hiyo lazima aende akawaadhibu. Sasa hayupo, maana yake hao wanakuwa very comfortable. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Jambo la pili akasema Samatta amecheza vizuri sana katika mechi ya leo. Kwa hiyo sasa kama unamwangalia kama Samatta amecheza vizuri na angekuwepo yule mtu mwingine tena anayezi attack zile space, muunganiko wake labda tungepata kitu ambacho kiko bora zaidi. Lakini akasifu pia timu ya taifa ya Kongo ya kwao, akasema na wenyewe na wachezaji bora sana, na siku za karibuni wamekuwa wanatoa wachezaji wengi ambao ni wa daraja la juu huko hata barani Ulaya. Si umeelewa? Sababu hata wewe unatakiwa ushangae mtu kama yeye apati nafasi anawekwa benchi na Simon Banza. Simon Banza anacheza mpira Ulaya. Tena sio Ulaya uchochoroni, Ulaya kwenyewe. Si umeelewa? Kwa hiyo kamzungumzia Samatta.
Ndio.
Mimi kiukweli ukiangalia pengo la Simon Msuva linaonekana, be honest, linaonekana kwa sababu unahitaji mchezaji ambaye pia ana pesi hiyo, unahitaji mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi moja akafanya maamuzi.
Dhahiri shairi.
Umeelewa? Unamuona Samatta, tunavyomtumia Samatta kwenye timu yetu ya taifa, anachukua majukumu mengi mno kiasi kwamba anashindwa kuonyesha ule ubora wake, na ndio maana hata lawama zinakuwa ni kubwa. Samatta utamwona ameshuka chini kwenda kuchukua mpira, lakini Samatta hata aliyewika akiwa Mazembe alikuwa anakaa juu kusubiri mpira wenzake wanaleta. Subiria.
Ndio.
Sasa hivi yeye ndo anatakiwa afanye hizo shughuli zote ambazo kuna wakati lazima inakuwa timu haiwezi kutengeneza balance. Maana yake balance itengenezwe kwa nini? Wao wakiangalia na mpango wa mkakati wa kuzuia anakuwa ni mtu mmoja tu ambaye ni Samatta peke yake. Lakini safari hii mkiwa na wachezaji angalau hata watano, funzo tunaolipata kutoka kwa Mayele, tuwe na wachezaji wenye kalba kama ya Samatta au nani au Msuva, angalau hata watano.
Au Simon Msuva.